Kuna tofauti gani kati ya Bwana ya herufi ndogo zote? Kuna tofauti gani kati ya Bwana ya herufi kubwa moja na zile herufi nyingine ndogo? Na kuna tofauti gani kati ya Bwana ya herufi kubwa zote tano? Sasa hebu angalia mstari huo wa 11, uangalie anatumia namna gani hayo majina ya Bwana. Anapoanza kutambulisha, mwandishi anasema hivi: naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake. Bwana ya herufi kubwa zote na Mungu ya herufi kubwa moja. Sasa Asa anapoomba anaanza kuomba namna gani? Asa anaomba maombi yake akisema hivi: Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na aliye na nguvu. Utusaidie ee nani? Bwana Mungu wetu, kwa kuwa jina lako kwa kuwa nini? Jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde nani? Mwanadamu. Kama ningekaa pamoja na ninyi kuwa mchungaji wenu hapa badala ya mchungaji Sanamu kwa mwezi mmoja, ningetambua kila anayeomba Jumapili anaomba namna gani. Kuna wengine huwa wanaanza mtakatifu, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa majeshi. Wapo wa namna hiyo, si ndio? Kuna wengine huwa wanaanza ee Mungu wa Ibrahimu na Isaka na nani na Yakobo. Kuna wengine huwa wanaanza wewe Mungu tangu Adamu uliziumba mbingu na nchi, wanaenda mpaka na mahubiri mpaka Ufunuo, si ndio? Kwa hiyo kila mmoja huwa ana mtindo wake wa nini, wa kuomba, namna gani anavyomtaja yule anayemuomba. Kwa maneno haya ya mstari huu yanatusaidia kujua ni kwa namna gani Asa alivyomtaja nani? Mungu. Bwana Mungu, Bwana Mungu. Sasa kama unataka kujifunza vizuri majina haya mawili na tofauti yake, ni kurudishe katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, ili ikusaidie kuona ni lini Mungu lilianza kutumika na lini Bwana lilianza kutumika. Katika sura ya kwanza ya Mwanzo, mistari yote neno lililotumika ni Mungu. Ndiyo maana tunasoma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi, na mstari wa 3 Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 5, mstari wa 8 utaendelea. Mwanzo sura ya kwanza yote anatumia neno Mungu na Mungu anajifunua kwa njia hiyo. Na anapofika katika mstari wa 26 na 27 na 28 anasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Wingi, sura yetu na mfano wetu. Kwa hiyo tunapotumia Mungu ina maana ni nafsi tatu za nani? Za Mungu, nafsi tatu zaidi ya moja. Kwa sababu huo mstari wa 26 Mungu hakusema tufanye mtu kwa sura yangu na mfano wangu. Hiyo inatusaidia sana kujua yule tunayemwamini hana nafsi moja peke yake, ana nafsi ngapi? Tatu. Sasa unapomaliza sura ya kwanza Unaingia sura ya pili mstari wa 4, unaona kuna mabadiliko ambayo mwandishi anaanza kutambulisha jina la Bwana. Mstari wa 4 wa Mwanzo sura ya pili tunaona sasa na kusoma, ndipo sasa Bwana Mungu linaanza kutumika. Kwa nini hakutumia Bwana Mungu katika sura ya kwanza na ametumia Bwana Mungu katika sura ya pili na kuendelea katika sura zingine? Haya majina mawili ni tofauti. Musa anakuja kutusaidia sana kuangalia tofauti ya jina la Bwana katika sura ile ya 3 ya kitabu cha Kutoka, mahali ambapo Mungu anamwambia Musa, nitajifunua kwako kama vile ambavyo sikuwa nimejifunua kwa Ibrahimu, nitajifunua kwako. Mimi niko ambaye niko.
Niko.
Jina langu mimi niko ambaye niko. Hilo ndilo jina la Bwana. Bwana maana yake ni Mungu aliyepo, Mungu aliye na uweza wote, Mungu aliye na nguvu zote, Mungu aliyeenea mahali pote. Kwa hiyo Asa anapoomba, anaomba kwa Bwana Mungu, kwa maana ya kwamba anaomba kwa Mungu ambaye alikuwa amejifunua tangu mwanzo wakati wa uumbaji, lakini pia vile vile ni Mungu ambaye alikuwa amejifunua kwa wana wa Israeli ya kwamba yeye ameenea mahali pote, anaweza mambo yote, anajua mambo yote, kama vile ambavyo tunajifunza katika katekisimu, na kila ambaye amejifunza katekisimu anajua, si ndio?
Yote.
Kwa hiyo Asa anajua anayemuomba ni nani. Anaomba kwa Bwana Mungu wa Israeli, anaomba kwa huyo Bwana Mungu wa Israeli. Sasa Asa anajua ya kwamba sisi Yuda kwanza ni taifa dhaifu sana, taifa dogo sana, hatuwezi tukapambana, hatuna majeshi, hatuna kikosi kikubwa cha majeshi ambacho kinaweza kikashindana na maadui. Hatuna uwezo huo, sisi ni dhaifu, sisi ni wanyonge. Asa anajua ya kwamba maadui wana uwezo mkubwa sana. Maadui wana uwezo mkubwa sana. Sisi tuna adui Ibilisi. Huyu adui Ibilisi, maandiko matakatifu yanamtaja kwa mifano mbalimbali, mifano mitano inayoonyesha uwezo walio nao. Kwanza ni nyoka, na nyoka sio wa kawaida tu, ni joka. Joka unacheza nalo, hatari sana, hatari.
Mm.
Ibilisi ametajwa kuwa ni nyoka. Ufunuo sura ile ya 12 amemtaja Ibilisi kuwa ni joka. Joka. Sasa ukisikiliza kuhusu joka, wale wanaocheza karata wanajua joka lina mavichwa mengi mengi, si ndio? Wangapi wanacheza karata? Hata mimi ninacheza, msiogope, nacheza. Ni nzuri, huwa zinachangamsha akili, sawa sawa, zinasaidia.
Mm.
Kwa hiyo Ibilisi kama adui wetu katika maandiko matakatifu anafananishwa na nani?
Na joka.
Na joka, nyoka. Maandiko matakatifu yanapotuambia sisi Wakristo, yanatuambia sisi tuwe werevu kama nyoka, kwa maana ya kwamba tuwe na akili na ufahamu kama vile nyoka alivyo na nini?
Nyoka.
Na akili, lakini wapole kama nini? Hua. Kwa hiyo nyoka katika maandiko matakatifu sio wa kuchezea. Ibilisi anapewa mfano huo kwa maana ya kwamba anajua ni kwa namna gani anaweza akawaangusha wateule watakatifu, Anaweza akawauma akawaharibu, na tunaambiwa ndivyo alivyofanya kwa Bwana Yesu pale msalabani, kwa sababu alimpiga kisigino. Kwani adui huyu anayetajwa katika maandiko matakatifu, adui yetu Ibilisi, anafananishwa na nini? Na nyoka.
Na nyoka.
Na alienda katika siku zile 40 za Bwana wetu Yesu Kristo kwa mfano wa nini? Wa nyoka, kumjaribu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pili, maandiko matakatifu hayakomei tu kumfananisha, yanamfananisha Ibilisi na simba anayeunguruma. Simba anayefanya nini? Anayeunguruma. Wangapi hapa ni mashabiki wa Simba? Wangapi wa Yanga?
Mchungaji.
Poleni wa Yanga, hamna jina zuri. Sisi Simba tuna jina zuri sana, jina zuri kabisa. Yanga sijui ina maana gani hata kwanza, hata hamjui.
Young African.
Yanga ni Kiingereza Young African, halafu ninyi mnasema Yanga, hata Kiswahili na Kiingereza hamjui kabisa.
Eh.
Kwa hiyo anafananishwa na nani? Na simba. Adui yetu anafananishwa na nini?
Na simba.
Atokee mnyama simba hapa, nani atakayesimama? Hakuna. Kwa nini? Hatari, ana nguvu. Mfalme wa mwituni, simba, hatari. Na Ibilisi anafananishwa na nini? Na simba, hatari. Hatuwezi tukacheza na adui yetu. Adui anafananishwa na nyoka, anafananishwa na nini? Na simba. Maandiko matakatifu yanamtaja Ibilisi kuwa ni muongo, maana yake ni mdanganyifu, hasimami katika kweli hata siku hii moja, ni muongo na baba wa nini? Wa uongo. Baba wa uongo. Kuna waongo hapa Ukonga? Hakuna waongo hapa. Ninyi mko vizuri sana, sawa sawa, pazuri kabisa. Afadhali mchawi kuliko muongo. Kwa hiyo Ibilisi adui yetu ni nani? Nyoka, simba, muongo na baba wa nini? Wa uongo. Maandiko matakatifu hayakomei tu kumtaja Ibilisi kuwa ni nyoka, simba na muongo, lakini pia vile vile ni mwizi. Mwizi anaiba, ni mwizi, na pamoja na hayo anatajwa kuwa ni muuaji. Kwa hiyo adui ni hatari. Asa anamtazama adui aliyekuja dhidi ya taifa la Yuda na anayainua macho yake kumtazama nani? Bwana Mungu wa Israeli, ambaye ana uwezo wote, ana ufahamu wote, yuko mahali pote, anaweza kushughulika na nani?
Na
Na adui. Anaweza kushughulika na adui. Asa anatusaidia katika maombi haya kujenga imani yetu kwa Mungu ambaye ni msaada wetu, ni yule ambaye tunaweza tukamtegemea wakati wowote, ni yule ambaye tunaweza tukaenda mbele zake na kuliitia jina lake, hata kama ni kwa maombi mafupi kama ya Asa ya muda mfupi sana. Kama tunaomba kwa imani, yupo Mungu anayefanya nini? Anayesikia na kujibu maombi. Yupo Mungu anayesikia na kujibu maombi. Kwa hiyo Asa anatusaidia sana kuona ni kwa namna gani alivyomtegemea Mungu katika maisha yake, katika ufalme wake, katika utawala wake, Na Mungu akaonekana kwake, na Mungu akamsaidia sana katika maisha yake. Hebu angalia tu mstari mmoja hapa, sura ile ya 15. Unaweza ukaanza ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4 ukaangalia ni kwa namna gani ujumbe wa Obedi ulivyokuwa, nabii alivyokuwa. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikie e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Naye kwenu.
Basi tangu siku nyingi Israeli walikuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini Mungu walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwa nani? Kwao. Asa anawasaidia hawa taifa la Yuda kwa kutiwa moyo na nabii Azaria ili kusudi wasiwatazame maadui bali wamtazame nani? Bwana aliyepo, Mungu aliyepo. Yeye ndiye ambaye angeweza kuwasaidia kutoka katika changamoto na shida ambazo walikuwa nazo, na Mungu wetu akaendelea kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Mungu wetu anavyoweza kaendelea kufanya kazi. Mungu wetu ndivyo ambavyo anaweza kuendelea kuwatetea.